Historia imeandikwa, Young Africans amefanikiwa kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali. Ni kwa namna gani ama kwa kiasi gani kwanza uongozi wa Young Africans unajivunia kwa hili?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru sana Muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuongoza Young Africans kwenye dakika 90 za leo. Hazikuwa dakika 90 rahisi kama ambavyo watu wengi wanaweza kudhani. Zilikuwa dakika 90 ngumu, lakini quality ambayo tuko nayo, investment ambayo tuko nayo imeifanya dakika 90 za leo zionekane kama rahisi. Tumeweza kushinda mchezo wetu wa tatu wa nyumbani, tumeweza kukusanya alama 9 kwenye uwanja wa nyumbani, tunachanganya na ile moja ya Mali zimekuwa 10. Tumefuzu kwenye kundi hili tukiwa na mchezo mmoja mkononi na pointi 10 kwenye kundi. Haya ni mafanikio makubwa ya klabu yetu, ni hatua kubwa ambayo tumeipiga kuelekea kwenye malengo makubwa ambayo tuko nayo kama taasisi ya Young Africans. Nimetoka kuambia mashabiki wa Yanga hapa, rais wa klabu yetu ametamka kwamba malengo makubwa ambayo tuko nayo sisi Young Africans ni kuhakikisha tunauleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Hiyo ndiyo mapambano ambayo tunakwenda kupigana. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kufika hatua robo finali. Maana yake tumepiga hatua moja kuelekea malengo makubwa ambayo tuko nayo. Tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kufurahia, lakini hatutakiwi kubweteka. Hatutakiwi tuondoke hapa uwanjani tukasherehekea kana kwamba ndio mashindano yamekwisha. Tumepiga hatua, tumekwenda hatua ya robo finali. Big team wanakuwa na big mentality. Sisi tunawaza vitu vikubwa. Tumemaliza hili jambo leo, kesho hakuna mapumziko, watu waendelee na shughuli zao, tunakwenda kuiandaa timu kwa ajili ya mechi za ligi zinazofuata, lakini kwa ajili ya hatua kubwa ya robo finali. Tukifika hapo sasa tunabakisha hatua mbili kuelekea mchezo wa finali. Na inshallah kwa uongozi ambao tuko nayo, quality ya benchi la ufundi, quality ya player yetu, hili lengo linawezekana kabisa kwa support ambayo tunaipata kwa mashabiki wa Young Africans.
Hawa Monastir mchezo wa kwanza waliwafunga pale kwenye ardhi yao ya Tunisia. Leo hapa amepata ushindi na alama tatu muhimu. Kipi ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi kilibadilisha na kuhakikisha mchezo wa leo mnachukua alama tatu?
Sisi kwanza wakati tunazindua hii wiki ya hamasa tuliwaambia kabisa tunautaka mchezo huu kwa ajili ya kumalizana na Monastir. Tunamalizana nao kwa namna gani? Sisi tulikuwa hatujafunga goli mbili kwenye michuano ya Afrika. Tulifunga goli moja tuna Al Hilal Omdurman kule Sudan. Monastir tulifunga goli mbili, tukasema hapana, Young Africans haiwezi kucheza michuano ya Afrika msimu huu, wewe ukaifunga mbili afu kabaki salama. Lazima uje uwanja wetu wa nyumbani tumalizane na wewe. Bahati nzuri ambayo ameipata Monastir leo, ameipata tukilipa kisasi chetu na rehema ya mvua ikiwepo. Umeelewa? Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ameshusha mvua leo kwa sababu ya kusafisha mikosi yote ambayo ilikuwa kwenye uwanja huu.
Asante sana.
Vigagula vyote ambavyo vilikuwa vinazunguka hapa juzi majuzi, vyote.
Viliwekwa na nani yani?
Rehema ya mvua imeshuka, uwanja umesafishwa, Mwarabu kachinjwa kwa haki. Unaelewa? Hakuna mazingaumbwe. Mwarabu kachinjwa kwa haki. Kisu kimepita na maumivu ameyapata vizuri kabisa. Hakuna mazingaumbwe Sheikh. Tumechinja Mwarabu kwa haki na rehema ya mvua ikiwepo. Hiyo ndio quality ambayo tuko nayo Young Africans msimu huu.
Wananchi wanajivunia sana uwepo wa wachezaji ambao wengi walikuwa hawatarajii kama watafanya makubwa, lakini leo wameanza, wamefanya vizuri. Tunamzungumzia mtu kama Bacca kwenye eneo la kiungo. Ni kwa kiasi gani Young Africans yenyewe inajivunia kuwapa nafasi wachezaji kama hawa na wakaweza kuipa Young Africans mafanikio?
Mimi nitakwambia kitu kimoja cha ukweli kabisa ndugu yangu Diego. Kitu ambacho Young Africans tunajivunia sana ni benchi letu la ufundi. Kuanzia kwa head coach Professor Nabi, msaidizi Cedric Kaze, kuja kwa hawa wataalamu wa viungo, kwenda kwa jopo la madaktari, kuja na team manager wetu, kuja pia kwa huyu mtaalamu wa video analyst ambaye tumemuongeza Bwana Khalid. Hawa watu ni wataalamu kweli kweli na wanalithibitisha hili kwa vitendo. Mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu anakuja kupata nafasi, cha kwanza watu wanasubiri ni utimamu wake wa mwili. Utimamu wa mwili uko juu kwa wachezaji wetu wote, ndio maana rotation inafanyika na wanafanya vizuri. Lakini pia kiufundi, ile tactical awareness, wachezaji wetu wote wanaelewa kile ambacho Professor Nabi anakihitaji. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatuwezi kujivunia mchezaji mmoja mmoja, tunajivunia benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba hata mimi kuna siku nikiona nikapunguza kitambi nikaingia pale Yanga miezi miwili, kuna siku mnashangaa Morocco anasubiri, mimi nachukua winga pale.
Unauwasha.
Hiyo ni kazi kubwa ambayo anaifanya Professor Nabi. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana benchi letu la ufundi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na afya njema.
Amen.
Hii timu wameandika rekodi leo na tutakwenda kwenye rekodi kubwa kabisa tukiwa nao pamoja.
Hali robo finali tayari mmekwisha kuingia. Kuna mkiwa na mechi mkononi moja dhidi ya Mazembe.
Tukiwa na mechi mkononi, liweke sawa. Fuzu na pointi 10.
Ndio.
Weka sawa vitu vyote. Mmefika robo finali mkiwa na pointi 10 na mna mechi mkononi.
Tunaongoza ligi.
Ya Mazembe 10.
Pointi ngapi? Kama pointi 10 rahisi zitafute wewe.
Mnakwenda Kongo, nini ambacho wananchi watarajie siku ambayo mtakwenda kucheza mchezo huo pale DRC?
Nimetoka kumwambia Rais wa klabu hii Engineer Hersi Said. Mechi ya Kongo ni mechi ambayo natamani na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, mpo wengi hapa, Sports Times sijui nini na nini, wote tuwape kazi kwanza ukata passport.
Hesabu.
Wewe unajua wengi hamna passport. Mkate passport, na siku hiyo rais nimemuomba atoe basi la Yanga lile. Tusafiri mimi na nyie, twendeni Kongo. Tufike pale boda, mgonge mihuri ya kwanza, ta Diego, ta Kongo. Unasaini pale asante Yanga wote. Waandishi wote na makamerani wenu mnasaini pale ta muhuri Kongo, unasaini asante Yanga nimevuka boda. Kwa hiyo nimemuomba rais na ninaamini rais ni mtu msikivu na anawapenda waandishi wa habari. Ndugu zangu, tutakwenda Kongo. Tutakwenda Kongo, mtakwenda kuona nje ya nchi na nchi zinazofanana. Huenda huwa mna Google tu nje ya nchi hamjui zinafananaje. Tutakwenda Kongo ndugu zangu wote. Bwana usicheke sana shehe, passport unayo? Unayo passport? Passport inafananaje? Sio passport size picha, passport ya kusafiria unayo? Inafananaje? Ah, una. Anasema una passport isha. Rais akipitisha, nitawaambia watu bwana waandishi, rais kapitisha, twendeni sasa Democratic Republic of Congo.
Tukatafuta alama tatu.
Sio alama tatu, nyie kwanza mkagonge passport. Muhuri pale pap boda. Msaini pale asante. Na kila mtu anamsainisha pale. Diego Mpenja TV asante Yanga, nimevuka boda. We nani? Nani we Nyundo? Nyundo TV asante Yanga, nimevuka boda. Ndugu zangu muende mkaenjoy raha za Yanga. Sio kila siku mechi zinaisha hapa. Interview nyingi tukifika nje ya nchi hampo. Mechi ya Kongo nitakia tunakwenda wote ndugu zangu, na nyie mkanioji kule.
Tuseme inshallah.
Bwana inshallah. Na mbeba begi yenu, sababu bidhaa zipo nyingi kule. Kuna vitu mtaagizwa mje navyo. Lete maneno bwana.
Sawa. Ali, msimu huu kufika robo finali, hii ndio ilikuwa ni lengo kubwa la Young Africans ama kuna malengo zaidi ya hichi ambacho umefanikiwa leo?
Malengo ya taasisi ya Young Africans yapo kwenye vision ya rais wetu. Sisi wote wanachama ambao tulimpigia kura rais wetu awe kiongozi wa klabu yetu, maana yake tunafata dira ambayo yuko nayo. Vision yake ni nini? Rais wa klabu yetu ametuambia public kabisa malengo ambayo uongozi huu wa Young Africans ambao uko chini yake unataka kuyafanikisha ni kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Kwa hiyo sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tunamsupport rais wetu, tunamwombea dua, tunaamini haya ya leo sio malengo ya Yanga. Hii ni hatua kuelekea kwenye malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi tutamwombea dua rais wetu, tunaombea dua benchi letu la ufundi na wachezaji wetu watupeleke kwenye malengo makubwa ambayo tutafika pale uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Wananchi wote tutafanya maandamano makubwa tukiwa na ubingwa wa Afrika. Inshallah hiyo siku inakuja na haiko mbali.
Kuna uwezekano wa Young Africans kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho na pia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa kiasi gani mnatamani hili litokee?
Huku shekhe, sio swali. Ubingwa wa ligi kuu hapa nyumbani sio swali.
Ni uhakika.
Na niliwaambia siku ile, tofauti ni alama 8, si anatufuatia chini. Alama 8 sawa sawa na michezo mitatu. Ili asitokee malalamiko kwa Geita kama ambavyo wamelalamikia juzi, au kwa Dodoma Jiji, si kwa Singida. Anayehisi anatuweza aende bodi ya ligi aombe michezo hii na Yanga tucheze mfululizo ili afute hizo pointi 8.
Mitatu.
Kama hakuna, sisi ubingwa tayari tushapata. Huyu sio story. Ubingwa hapa sisi sio story. Malengo yetu ni michuano ya kimataifa, ndio ambayo tunawekea nguvu. Huko tutafanya vizuri inshallah. Nimekwambia tuna kila sababu ya kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo huko wala hakuna shaka. Ubingwa hapa tutachukua, FA tutachukua inshallah, na tutakuja kuandaa sasa maandamano makubwa tukiwa na ubingwa wa Afrika. Paredi kubwa la kihistoria nchi tukiwa na ubingwa wa Afrika.
Treble hiyo Ali.
Hiyo sio treble kaka. Tuna 4, wewe unasahau ngao.
Ah, yeah. Haihesabiwi kaka.
Tulimgonga mtu ngao, hesabiwi nikasema. Tulimgonga mtu ngao hapa, ipo katika kabatini. Tukichukua manne hayo maana yake tunakuwa nayo yote, tunaweza tukayavunja pande pande tukagawana mashabiki. Historia unajua. Kombe la Afrika tukichukua sisi hatuweka kabatini, tunalivunja vunja lile, tunalisaga. Alafu wananchi tunagawana.
Ajax walishawahi kufanya hivi.
Tushafanya Ajax na sisi tutafanya hapa.
Sawa. Ulizungumza kwamba Jumatatu itakuwa ni Jumatatu fulani ya masimango. Itakuwepo?
Haipo. Bahati nzuri imekuwa Jumatatu ya furaha kwa Tanzania. Sisi tumefurahi na watu wengine pia wamefurahi. Kwa hiyo kesho kila mtu anaingia kazini akiwa amevimba. Hakuna ambaye anamcheka mwenzio. Taifa limeheshimishwa. Kila mtu anaingia kazini kesho anavimba na anajisikia raha kuwa Mtanzania. Lakini hatua zinaendelea mbele. Atakayekwenda kuitia aibu nchi hii atafahamika. Ni swala la muda tu.
Ni nani?
Yaani swala la muda. Nyinyi mnashindwa kusema ukweli, ila swala la muda tu. Tunakwenda kwenye robo finali hapo. Hapo hakuna ramli hapo. Kwao kwenu, kwao kwenu, hakuna ramli. Sio ukazunguke huku na nini na nini a. Kwao kwenu dakika 180. Tujivunie siku ya kesho, lakini siku ya kumjua atakayekwenda kutia aibu nchi hii inakaribia, haiko mbali.
Unamwomba Mwenyezi Mungu awakutanishe na nani kwenye hatua robo finali?
Yoyote kwenye hatua hii ya robo finali, yoyote yule ambaye anajua ameshafuzu na yuko tayari kucheza na Yanga awe jaji mbele. Sisi hatuhofii mtu yoyote, sisi hatupigi mlamli, kwa sababu kuna timu nyingine zinafuzu robo finali kama ilazimishwa. Unafuzu kichwa kinaanza kuuma, usherekei. Yaani unafuzu pap, ukifungua mlango uliokuwa mbele unaanza kuwa na wasiwasi. Nifuata nini huku? Unajua? Sio kwetu. Yaani kuna hatua mtu timu na timu inafuzu robo finali kichwa kinaanza kuuma. Wanapiga makofi, afu kichwa vinakuwa chini. Bana kule kuna masandawana kule.
Wanafunga mengi kichwa.
Wao wakutana na nani Ali wao?
Mimi sijui. Nakwambia sisi Yanga tumefungua mlango wa robo finali pap, yoyote kule aje mbele.
Masandawana wamewataja hapo.
Awe ASEC, awe Rivers, awe sijui wao Farabat, awe Pyramids, yoyote aje mbele. Hii timu ya Yanga shaka imetimia. Lomalisa ametembea na mpira kwenye maji leo kule, kwenye dimbwi la maji katembea nao. Hili jambo la kuogopesha. Hawa Waarabu waliobakia wenyewe wakiangalia video zetu wanajua balaa ambao tuko nalo ndugu yangu.
Sawa. Ali, kulikuwa na changamoto ya hali ya hewa, lakini uzungumze na mashabiki ambao wamejitokeza na wametoa support japokuwa na changamoto hii ya leo.
Kwanza nikwambie hilo nitawaambia, lakini la kubwa la msingi ulichukue hili. Leo Young Africa tumetoa somo zuri la jinsi gani ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwako. Lakini pia atakayehitaji achukue hili somo akalitumie kwa faida yake.
Atakukumbuka.
Atakuja kunikumbuka baadaye. Download CD ya leo, kaeni chini iangalieni jinsi gani ya kufunga Mwarabu. Hakikisheni mnapoangalia na nyie mnawinga kama Morocco, mnastoka kama Musonda. Musonda akapiga diving header hapa kitu. Kama striker yako anapiga kichwa kama kondoo, usishughulishe kudownload ukaangalia, utapoteza muda tu. Kwa hilo walichukue, ambaye anahitaji kujifunza jinsi ya kumfunga Mwarabu achukue hili somo leo. Kwa mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamekuja Benjamin Mkapa leo, wallahi wa billahi, mimi sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa mahaba makubwa ambayo wameonyesha kwa timu yao.
Tunakuombea.
Tumeamka leo hali ya hewa ikiwa mbaya, mvua imepiga, njia zimefunga, hata ile parade ya Young Africans halikufanyika leo. Kariakoo maji yalijaa kweli kweli pale. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema kwa nini imekuja. Lakini rehema imekuja, lakini mashabiki wa Young Africans waliweza kupambana kuja kwa wingi kuisupport timu yao leo. Katika hali hiyo changamoto niliyokueleza, lakini bado walitoka majumbani kwao na wakaja vifua mbele na wakashangilia timu yao. Na ndugu zangu, kuweni wa kweli hata kwa wakati mmoja. Nyie mnakuja kwenye hii michezo. Ndugu zanguni, hakuna timu ambayo mashabiki wake wana shangwe kubwa kama Young Africans sasa hivi. Ukanda huu wa East Africa wote hakuna timu ambayo mashabiki wake wana shangwe kama Young Africans. Leo uliona kule Yellow Bees walipokaa kule, ilikuwa shangwe la aina yake. VIPB hapa uliona shangwe lilikuwa linamka. Uliona mzunguko ya kule, uliona wana waliokuwa wamekaa huko. Na kina dada nawapongeza pia, leo walikuja kushangilia, hawakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kutoka dakika ya kwanza mliona shangwe ambalo jamaa wako nalo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, asante sana, mmeiheshimisha timu yenu, mmeingia vitabu vya kihistoria, mlikuwepo uwanjani timu yenu ikienda hatua robo finali. Lakini niwaombe, safari haijaishia hapa, tuna michezo mingine ya robo finali inakuja. Huko tunawahitaji mara 1000 mlivyokuja leo. Mje ikiwezekana mjae, wengine tubakie nje, wengine tuje huku tuangalie kwenye screen pale, ili klabu yetu iweke historia kwenda hatua nusu finali na twende kwenye hatua kubwa zaidi. Kwa mashabiki wa Young Africans, asanteni na mmeheshimisha sana klabu yenu siku ya leo.
Ali, inaonekana kama mmevuka malengo ya Yanga. Umeshawahi kuzungumza kwamba hatua yenu ya makundi ndio ilikuwa lengo kubwa. Inaonekana mmevuka malengo.
Nimetoka kuambia wenzako hapa, taasisi ya Young Africans malengo makubwa ambayo tuko nayo, tunaifuata vision ambayo iko nayo president wetu. Rais wetu ameshaahidi malengo makubwa ya Young Africans tuko nayo kwenye uongozi wake ni kuhakikisha tunakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika nyumbani. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha tunafikia hayo malengo ambayo rais wa klabu hii yuko nayo. Tunaamini malengo haya ni ndoto ya kila shabiki na mwanachama Young Africans, ni ndoto ya Watanzania wote na ni ndoto pia ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi Young Africans tunatoka hapa tukiamini hii ni hatua bora kuelekea kuitafuta malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Sawa, Ali, tukushukuru sana.
Haya, asanteni sana.
Hongera.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari hiyo.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.